Kadiria jumla na tofauti. Kadiria jumla na tofauti. Tuseme kuna nne, tutaanza na kujumlisha. Ile kitu unafaa kufanya ni nini? Angalia nambari zote mbili. Hapa utaandika 4. Hii imefikia nusu ya hii. Kama haijafikia, hapa utazidisha 2, hapa itakuwa ni 4, 26. Kwa hivyo haijafikia, iko mbali sana kwa kufikia. Kwa hivyo itabaki 4. Hapa 2, 2, hii imefikia zaidi ya nusu. Ndio, kwanza imepita, kwanza ni 1. 10 juu ya 10 ni kama 1. Kwa hivyo ni nini itatendeka hapa? Hapa utaandika hiyo 2 ongeza 1. Ni kwa nini itapanda iwe 3? Iwe 7. Na ni kwa nini? Kwa sababu hii ni kama 1. Ni kama 1. Hata ingekuwa 9 juu ya 10, ingekuwa ni kama kuongeza 1 iwe 7. Kwa sababu kwa laini ya nambari tuseme kuna 0 tena 1. Hapa ndo 9 juu ya 10. Inakaribia gani? Inakaribia nini? Inakaribia upande huu. Ikaribia upande wa chini. Hapa kuna 8 5 juu ya 9. Ongeza 9 7 juu ya 8. Hapa unafaa kuangalia kama imefikia nusu. Hii imefikia nusu kwa sababu nusu hii ni 4 juu ya 8. Nusu hapa ingekuwa zidisha na 2 zidisha na 2. Hapa itakuwa 10 18. Nusu ni 9 juu ya 18. Kwa hivyo hii imepita. Kwa hivyo utaongeza 1 kwa hii iwe 9 na utaongeza 1 kwa hii iwe 10. Iwe 19. Umekadiria. Hapa kuna 5 1 juu ya 7 ongeza 3 3 juu ya 5. Hii imefikia nusu. Hata bila kuangalia haijafikia. Hapa imefikia nusu, imefikia nusu na ikapita. Kwa sababu nusu ingekuwa labda ingekuwa mahali kwa 2, mahali kama hapo. Kwa hivyo jibu hapa ni 4 9. Hapa kuna 4 juu ya 7 ongeza 1 7 juu ya 8. Laini ya nambari 0 1 2. 1 7 juu ya 8. Hapa tuseme tumegawa nusu. Hapa 1 2 3 4. 1 2 3 4. Hapa kuna 1 2 3 3 4 5 6 7. 7 juu ya 8 iko hapa. Inakaribia nambari gani? 2. Na hiyo ndo umuhimu. Badala ya kuchora mstari au laini ya nambari kila wakati, tunaangalia tu nusu ya hii. Kama imepita, tunaandika haya, tunaipandisha juu. Kama haijapita, tunaiteremsha. Hapa hii imepita. Kwa nini? Tukizidisha 2 na 2 na 2 itakuwa ni 8 juu ya 14. Nusu ni 7 juu ya 14. Hii ni basi ni 1 ongeza 2, jibu 3. Hapa kuna 2 1 juu ya 6 toa 5 juu ya 9. Hii haijafikia nusu. Kwa hivyo itakuwa 2 toa 1 iwe 1. Hapa kuna 9 7 juu ya 24 toa 7 7 juu ya 15. Ukitaka kuangalia, hapa ni nusu ni 10, 12 juu ya 10, juu ya 24. Kwa hivyo haijafikia, itabaki 9. Toa hapa pia haijafikia. Ni kwa nini? Zidisha na 2 zidisha na 2 itakuwa ni 14 juu ya 30. Nusu ingekuwa 15 juu ya 30. Haijafikia. Toa 7 ni 2. 5 2 juu ya 13 toa 2 5 juu ya 8. Hapa nini itafanyika? Utaangalia hii imefika nusu.
Kweli, haiwezi kuwa imefika nusu. Utaandika 5, toa hapa utapandisha kwa sababu nusu itakuwa ni 4 juu ya 8. Iwe ni 3. Jibu ni 2. Na hapa sasa ya mwisho kuna 8, 6 juu ya 9, toa 3, 1 juu ya 12. Hii haijafikia, kwa hivyo itakuwa 3. Hii imepita hata bila kuangalia. Hii kwanza unaweza ibadilisha iwe 2 juu ya 3. Iwe 2 juu ya 3, zidisha 2, zidisha 2, iwe 4 juu ya 6, imepita. Kwa hivyo jibu itakuwa ni 9. Toa hii 6. Umepata jibu lako. Haya, hapa tunaambia Baraka alikimbia kilomita. Baraka ni jina la mtu. Baraka alikimbia kilomita 4 1 juu ya 2, halafu akatembea. Halafu akatembea kilomita 1 1 juu ya 4. Ongeza. Tunaambia jumlisha. Hapa itakuwa ni swali ya kujumlisha. Ama tunaweza uliza alienda umbali gani kwa jumla? Alienda umbali gani kwa jumla? Hiyo ndio swali. Hapa itakuwa 4 1 juu ya 2 ongeza 1 1 juu ya 4. Hapa tunafaa tukakadiria. Hii imefika nusu? Ndio, ni nusu yenyewe. Ni nusu yenyewe. Utaandika 4. Utaandika 5. Ongeza, hii haijafikia nusu. Nusu ingekuwa 2 juu ya 4. Hapa itakuwa basi jibu ni 1. Itakuwa ni 6. Kilomita 6. Swali la pili. Nia aliendesha baiskeli dakika 6 7 juu ya 9. Halafu akacheza na marafiki wake. Akacheza na marafiki wake dakika 2 3 juu ya 5. Tunaambiwa pata tofauti. 6 7 juu ya 9 toa 2 3 juu ya 5. Hii imefika nusu? Ndio. Ni kwa nini? Bila hata kuiangalia. Nambari ambayo inakaribia, zinazokaribia nusu ni 4 na 5. Na tunaweza jua 5 imepita nusu kwa 9. Au tunaweza zidisha na 2 zidisha na 2, 14 juu ya 18. 6 hii, alafu toa 2, zidisha na 2 zidisha na 2 itakuwa 6 juu ya 10. Hapa 6 juu ya 10. Basi sasa itakuwa nini? Itakuwa ni 7 toa nini? 3. Itakuwa dakika 4. Falme alikula machungwa. Falme ni jina la mtu. Falme alikula machungwa. Alikula machungwa 5 5 juu ya 8 na akakula machungwa zingine 5 1 juu ya 12. Aya, tunaulizwa, tunaambiwa tu pata jumla. Pata jumla. Itakuwa 5 5 juu ya 8 ongeza 5 1 juu ya 12. Aya, hapa itakuwa ni nini? Itakuwa ni nini? Hii imefika nusu? Ndio. Kwa sababu nusu ingekuwa 4 juu ya 8. Hapa utaandika 6. Ongeza 5, haijafikia nusu. Kwa hivyo itakuwa ni 11. Jibu machungwa. Machungwa 11. Hiyo ndio jibu. Aya, acha leseni iishie hapo, asanteni.